Baada ya taifa hili kukumbwa na mizingo ya uchaguzi wa mwaka wa 2007, ni mwaka mmoja sasa tangu kutiwa saini kwa mkataba uliowezesha kuundwa kwa serikali ya muungano. Serikali iliyotarajiwa kutatua matatizo ya Wakenya kupitia ahadi zao. Lakini ajabu ni kwamba masuala mengi yaliyotarajiwa kutatuliwa yamebakia kuachwa magande kiasi cha kuwatoa Wakenya wengi kutoka umaskini hadi ufukara.
Tunywe hii.
Je, kufikia sasa kuna amani Kenya?
Hakuna mtu yoyote ambaye kuja hapa kutuambia, kutuzungumzia mambo ya cohesion. Hakuna mtu amekuja hapa kutuletea mambo ya peace initiative.
Na tuache fitina ya wewe kuchochea ndugu yako. Tunataka kuanza kazi ya kuunganisha watu wetu na kusaidia wale watu wote pamoja.
Tatizo la uwiano na kusameheana bado limesalia kama donda sugu miongoni mwa wengi, hususan walio mashinani, hata baada ya walio uongozini kutoa mfano huo. Hii huenda ikajiri kutokana na itikadi ya viongozi wetu kuwa na tabia sawia na mithili ya mfugaji mwenye kutamani kupata ongezeko la maziwa kwa ng'ombe wake bila ya kumwongezea lishe.
PNU walituahidi the other time kazi iendelee. Naye ODM wakatuahidi ya kwamba tutakuwa na maisha bora. Na hiyo maisha bora tumeona ni kumbe maisha bora si ile tulikuwa tumezoea wakati wa serikali hizo zingine. Kumbe maisha bora ni kuwa ndani ya mateso. Kumbe kazi kuendelea ni watu kuendelea kuteseka.
Tatizo lingine linalotukabili ni ile kasumba ya kukimbilia ukabila wakati wa kutafuta suluhu. Suluhu inayosababisha kafara ya Wakenya wengi wasio na hatia.
Ho, IPO, ho, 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 no.
Mfano mzuri ni wakati wa kura ya kutokuwa na imani na aliyekuwa waziri wa fedha Amos Kimunya.
Kama ni mimi naenda peke yangu, mujue si makosa inatafutwa, ni nyinyi mnamalizwa.
Kisha ikafuatiwa na ile ya waziri wa kilimo William Ruto. Hii ilidhihirika wazi pale wabunge wenza kutoka bonde la Ufa walijifunga kibwebwe na kumtetea vilivyo licha ya Wakenya milioni 10 kuzongwa na baa la njaa.
The honorable member is peddling lies on the floor of the House.
Dhihirisho wazi kuwa swala la ukabila bado lingali nasi. Operesheni Rudi Nyumbani iliyotarajiwa kuendeshwa kwa njia ya kuridhisha kila mwathiriwa ilitekelezwa kiasi cha kusikika kwa lalama kutoka kwa wakimbizi wa ndani kwa ndani.
Na tangu tuwe kwa hii kambi mwaka mmoja umeisha, mateso ndio yameongezeka sana. Yaani tumeumia zaidi ya vile tulikuwa hata tumeumia mbeleni.
Min ghairi ya hayo, uhasama miongoni mwa jamii husika ilionekana kufifia, hivyo basi kufungua daraja la ukuruba miongoni mwao. Mohammed Ali, KTN Leo.